Haya bana, karibu sana kwenye Viji Mambo, tuweze kufahamishana na mambo mbalimbali pia ambayo yamekuwa yakijitokeza, lakini wakati mwingine pia ukihisi kwamba okay, kumbe hili nalo lipo, jamani, hivi inawezekanaje? Haya mambo yapo, huku kuna hili lakini kule kuna hiki. Unaambiwa kwamba mwanaume mmoja ambaye alijulikana kama Mike Werisk, yeye bana alishinda jackpot ya shilingi bilioni 680 ambayo ni dola milioni 273. Lakini hii ilikuwa ni miezi michache tu baada ya kutalakiana na mkewe ambaye ni Helen Murray. Lakini wanandoa hao walioana ilikuwa ni mwaka 2004, na katika kipindi chote hicho Helen ndio alikuwa akifanya kazi za kuihudumia familia, kwa maana kwamba yeye ndio alikuwa akibeba majukumu yote ya ndani, lakini pia alikuwa amechukua mpaka yale majukumu ya baba kuhakikisha kwamba anaihudumia familia na familia nayo pia ikiishi kutokana na pesa ambayo alikuwa akitafuta yeye kama Bi Helen. Lakini unaambiwa kwamba wakati wanaachana, Mike kwa sababu hakuwa na kazi ya maana alirudi kuishi nyumbani kwa wazazi wake na kuanza kujikita pia kwenye kucheza kamari, kwa maana kwamba kubeti. Siku hizi pia watu ambao wamekuwa kibeti kuna jina jipya kabisa ambalo wamekuwa wanaitwa na wanadai kwamba kuna namna fulani hivi limekuwa likiongeza heshima. Sasa hivi wanaitwa wawekezaji. Kwa hiyo mtu anaweza akajitambulisha kwamba mimi ni mwekezaji, lakini ukiuliza kwa undani zaidi kwamba ni kitu gani pia ambacho umewekeza, atakwambia kwamba ni kubeti, au utakuja kugundua kwamba ni kubeti. Bila shaka sio jina geni ambalo umekuwa ukikutana nalo kuhusiana na swala la uwekezaji maarufu kama betting. Sasa unaambiwa kwamba miezi michache baada ya talaka kukamilika alishinda bahati nasibu hiyo na kuwa milionea. Sasa swali ni kwamba kwa wewe ambaye sasa hivi unaisikiliza taswira ya habari, kwamba ingekuwa ni wewe kwa upande wako ungefanyaje? Je, utaamua kurudiana naye au utakaza uendelee tu na maisha yako kutokana na vile ambavyo hali halisi ilivyo kwa kipindi hicho? Sio mbaya pia kama ukashare na sisi kupitia nambari ya simu ambayo ni 0710666984 au kupitia kwenye mitandao yetu mbalimbali ya kijamii, kwa maana kwamba Facebook, Instagram pamoja na X, bila kusahau TikTok ambayo inasomeka @Dodoma FM Radio, ili pia tupate mtazamo kwako wewe binafsi kile ambacho unakiona. Je, utarudiana naye mara baada ya kuona kwamba okay, mzigo huu hapa umeshaingia tayari, maisha yaendelee, kwa sababu sasa hivi unajiweza, na mimi kipindi kile ndio nilikuwa na provide, lakini sasa hivi kwa vile umeshinda, basi turudi tulee familia, au ni vipi?